Ana moyo mzuri sana, anakuambia ukweli. Yaani ni mtu ambaye anakwambia nikipostigi decos ananiambia leo hapo mbona kama kuchafu, hapo mbona hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakushauri, anakuambia vitu vizuri. So mimi niko inspired na nakuombea heri, Mwenyezi Mungu akubariki, uzae mtoto mwema, awe mtoto mzuri. Sisi wote tuliokuwepo hapa tunakupenda sana, ukiachilia mapungufu yetu, ila sisi tunakuombea mema inshallah.
Amin, makofi tafadhali. Asante, asante sana Leila Nicole. Sasa microphone iko huko tayari na naomba tusikie maneno machache. Ukipewa microphone, simama, sema unaitwa nani, umejuana vipi na Zuchu, na mwambie sentensi moja ambayo unataka isikie usiku wa leo. Haya, tuanze hapo hapo hapo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Official Daila, ni stylist wa Zuchu. Nimefanya naye kazi kama miaka 4. Nampenda sana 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 na yeye anajua. Lakini katika usiku wa leo ninamwomba Mwenyezi Mungu akapate kumsimamia yeye na mtoto wetu anakuja inshallah. Na pia naomba mtoto wetu akapate kuwa mtoto mwema, aheshimu wazazi wake, aheshimu wakubwa na wadogo. Ni hiyo tu. Asante.
Asante sana. Ehe, naomba microphone iende kwengine. Yami amepata microphone jamani, Yami apewe microphone. Tumsikie leo kaja na shemeji yetu jamani.
Assalamu alaikum. Nimefurahi sana kuwa hapa leo. And nimefurahi kuhudhuria jambo hili la dada yangu Zuchu Zuhura. And mimi nakumbuka mara ya kwanza naongea na Zuchu alinipigia simu. Nilikuwa na matatizo kidogo, niliposti mambo ya kujiua. Ni msanii peke yake aliwahi kunipigia kusema la ukweli. Aliongea na mimi karibu lisaa zima, alinipa moyo, alinipa ushauri, aliniambia niswali, nimlaani shetani, matatizo yapo. So tangu hapo nilichukulia kwa namna nyingine tofauti na siku zingine, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kuongea. So niliongea naye muda mrefu, alinishauri mambo mengi ya kwenye sanaa, ya kwenye maisha, ya kwenye mahusiano pia. Nampenda sana na nimefurahi kuwa hapa, namwombea dua, Mwenyezi Mungu amsimamie, atuletee katoto kazuri, tunakapenda pia na tunamwombea. Asanteni.
Asante sana. Naomba tupeleke microphone kwa Lamata tafadhali. Nilikuwa nimesimama hapa najua Lamata hajaongea, Lamata hajaongea, mpeni mic Lamata hajaongea. Lamata, chochote kwa Zuchu tafadhali.
Cha kwanza nampenda sana na hongera sana. Yani hayo tu, nilikuwa nataka boy lakini wa kike dola hongera. Maana tulikuwa tunashindana na dola kike au wa kiume. Haya, dola endelea.
Asante.
Kama assistant wa Lamata, I'm so happy and I'm proud of her. Sio kitu kirahisi, lakini yuko hapa leo ana celebrate.
Taratibu baby doll, weka sauti.
Apambane, amlinde mtoto. I'm so happy kwamba ni baby girl. Labda nimpe Saidi.
Asante Said, karibu haraka haraka.
Hongera Saidi.
Said, simama tukuone.
Kwa sababu Dola hajanichagua mimi nikakuchagua wewe. Hongera.
Dola anajiamlia sana mambo. Mimi naitwa Said Said, ni mchekeshaji. Kwanza Zuchu nakupenda. Anajua mimi nifanyaga show moja watu ambao anasupport mapema kakaangu Zuchu kwanza. Kwa hiyo mimi na kuombea mtoto azaliwe sio kama kina Pateni, Mungu amkuze vyema. Na mimi mtoto nitamsomesha la kwanza mpaka la tatu, ila shule msinipangie. Basi naendelea.
Hiyo shida yako hatuhitaji. Tushajua. Asma, Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Simama tuone gauni yako jamani, hapo tukonaje? Simama. Ehe.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwanza haikukamilika kama imepangwa. Zuchu, Zuhura ni zawadi ulichaguliwa, na asante.
Zawadi yetu kwako au zawadi yetu kubwa sana kwako ni sisi kuendelea kukutamkia yaliyo mema na kukutamkia mazuri wewe pamoja na familia yako pamoja na binti yako inshallah. Tunakupenda. Asante.
Thank you very much. Asante sana. Makofi tafadhali. Asante.
Masha. Meka wewe.
Ehe, tuna nafasi za watu wawili tu. Masha, twende.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu.
Simama Masha, simama huku mbele hatukuoni. Haya.
Amina. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku nzuri sana kuwepo hapa kwa Bi Zuhura Zuchu. Nampenda sana msanii wangu, naweza kusema nampa hongera kwa sababu hilo ni jambo la heri. Mtoto ni baraka sana, yaani ameni inspire, ndio hivyo, si Diamond au kwa English ameni inspire na mimi ndio hivyo nimepatia kumbe.
Hivyo hivyo. Patia.
Ah, mimi nilikuwa nataka kushirikiana na ameni inspire na mimi kuwa na mtoto. Yaani nimefurahi, hongera sana Zuchu, hongera sana Diamond, wote tunawapa hongera, baba na mama. Yes, shem shem.
Asante sana. Makofi tafadhali. Nitapeleka microphone huko kwengine tena, lakini kwa sasa hivi namuomba sadaka haraka haraka. Umeshaongea? Basi sawa. Naomba DJ play some music, right? We're gonna say for about to start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, una mtoto wewe. Makofi jamani kwa mshindi wetu wa sasa hivi. Ehe. Umejifunzia wapi?
I have. Yeah.
So unamwahidi nini mtoto wa Zuchu? Anko anaye kumvalisha vipi hapo?
Ah, nimwambia ataenjoy kwa sababu na mimi pia na mtoto wa kike.
Ah, okay. How does it feel to be a girl dad?
Clarky.
Asante sana, makofi tafadhali. Asante sana sana sana. Kwa hiyo kumbe wajomba tunao jamani, na tuko vizuri. Sasa hivi dada yangu Mishi, popote ulipo, ile mic nyingine ile, naomba unisaidie wakati tunasubiria zawadi, tuipitishe kidogo kwa watu ambao wako hapa. Naomba mtu atusaidie kupitisha microphone, tusikie well wishes za watu ambao wako hapa. Pengine mtu amekaa mbali, hajapata nafasi ya kuongea chochote, basi wakati tunasubiria zawadi, please one person aje. Kuna ambao walifanya mwanzo. Kwa wale ambao hawakuzungumza mwanzo na wangependa kutoa salamu, tafadhali wapelekee. Karibu hapa mbele, zungumza lolote tafadhali.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Leila au you can call me Leila Event and Deco. Sisi ndio tunafanya decoration yote kama event planner na pia tunafanya decoration katika event tofauti tofauti.
Ikifanya kwake. Kwangu mimi nilikuwa namuona kila siku saa 11 anakesha, saa 9 usiku yuko macho anasali. Nikamuuliza, yani wewe kumbe kila siku umeona, sio kwamba kwa ajili ya mbele tu. Watu ambao wanamfahamu Zuchu personally wanajua ni mtu wa dini sana. Na mimi na yeye kwa misimu tofauti tofauti ya Ramadhani na siku nyingine tofauti tofauti tumeenda wote msikitini, mara kibao tunapitia na saa 8 usiku, saa 9 usiku. So kama uko hapa leo, nataka ufahamu tu uko hapa kwa ajili ya mtu ambaye anamjua Mungu, anajua ukarimu wa Mwenyezi Mungu na anauonesha kwa watu, rafiki wa kweli and such a beautiful hearted person. Naomba tumpigie makofi Zuchu leo. Intro. Inaitwa intro. Haya, sasa hivi katika kusherehekea usiku huu tunaanza na challenge jamani, kwa upande wangu.
Na challenge hii itaenda kwa wanaume. Naomba wanaume ambao wana confidence wanyanyue mkono. Pate wewe bila kunyanyua mkono, hebu sogea mbele. Njoo. Tony, DJ Tony njoo tafadhali. Mnaposti tu kwenye mitandao jamani, Zuchu anategemea kupata mtoto wa kike, njoo. Sasa hapo kuna challenge, si ndio? Mambo vipi? Salama.
Salama.
Maneno machache kwa bosi pale tajiri katika siku kama leo, mwambie.
Mimi namwombea tu katika safari yake mpya anayoianza, namtakia kila la heri.
Thank you very much, Kelly. Pastor, mambo vipi?
Sahau.
Maneno machache kwa Zuchu.
Nampenda, Mungu amtangulie.
Unamwahidi nini mtoto akija? Utamsaidia hata kumvalisha nepi, hata chochote jamani?
Mimi nitakuwa namchapa aende shule.
Tembea kuchapa. Mambo vipi Tony?
Safi kwema.
Wema, umejiandaa vipi na ujio wa baby wetu mpya inshallah?
By the way, mimi nashukuru Brianna kapata shoga yake. Yeah.
Kwa hiyo mwanao umepata rafiki yake.
Tutashinda sana hapa.
Na mtakuwa kwenye stage pamoja siku.
Stop.
Sawa, mambo vipi?
Poa.
Unadhani huyu mtoto atakuja kuwa nani?
Atakuja kuwa mtu mkubwa sana kushinda mama yake, cha kwanza. Atakuja kuwa mkubwa zaidi ya wote tulikopo ndani. Ila anachotaka kumwambia tajiri kwamba ataenda kuenjoy sana mtoto wa kike.
Haya. Na moyo wake utakuwa safi 3 times. Karithi kwa Bi Hadija, kwa Bi Zuchu na yeye sasa. Haya, challenge yangu ni hii hapa simple, tunaanza na Paten na Tony. Simameni hapo. Huyu ndo mtoto jamani. Na huyu ndo diaper jamani. Valisheni watoto diaper tafadhali.
Kaisha vibaya sana kijana wako. Kaisha vibaya sana.
Nani atakaye valisha mtoto diaper? Paten hakuamini, Zuchu hakuamini. Sasa usikopi sasa na wewe. Kuwa sharp kidogo. Aha.
Hizi kazi tunafanya kila siku.
Tony mbona haraka haraka?
Uzoefu.
Tony mbona haraka?
Uzoefu.
Endelea kujaribu. Mbona kata tamaa mapema? Si hata udese pale.
Huyo hapa. Unaona? Apendeza hajapendeza. Nimetoka hivi sasa hivi tu jioni hii. Sasa itanishinda vipi?
Haiwezi kushinda bado.
Imeisha hiyo.
Paten, nakuongezea dakika 3. Hangaika naye. Ila wewe unamficha. Dakika 3, hebu tuone. Kaza.
Mambo ya wazazi hivyo.
Ehe.
Itakuwaje?
Ehe, leo tusogezee mic. Unasema?
Mvalisha kichwani.
Sasa anza na mbele, hiyo ya mbele ndio ipeleke hapo katikati. Nyanyua na huo mguu mwingine. Ehe.
Tony bwana.
Usio kichwani.
Na hizi si hivi tu.
Ehe.
Yeye alikuwa anaenda haraka haraka.
Ndio maana
Sio vitu vyangu hivi dazu.
unafanya hizi shughuli sana.
Si hivi.
Makofi jamani.
Kamvalisha mlegezo.
Kamaisha.
Kamvalisha mlegezo.
Si huyu hapa.
Si ndio?
Sasa.
Jamani watoto, hebu watoto wa Tony, wa DJ Tony na Paten wanavalisha nepi. Wajomba tunao tuna. Ah, wajomba kweli mama jamani. Wanavalisha nepi.
Kunyonyesha.
Ah, asanteni sana. Kuna wale njoni. Bwana.
Okay, tunamwachia Zuchu, ni siku yake leo, kwa hivyo ana
Nilimsahau mtu wangu wa muhimu. Mnamwona huyu? Namuita Mama Bonge. Huyu ndo amenilea mimi utoto wangu wote. Yaani mama yangu anaenda kuimba, huyu ananitia mgongoni. Kwa hiyo huyu mama yangu jamani. Mama Bonge mwenyewe. Najua una hata haja ya kuniambia. Sio kwa ulivyokuwa unanibeba na ubonge wangu ule, unanipenda kwa kweli. Huyu ni mama yangu jamani. Karibu mama. Mwanao leo anapata mtoto. Amin.
Mama Bonge hoye. Asante kwa Shamira. Best friend forever. Shamira na wewe mlishe Zuchu. Shamira naomba mlishe Zuchu please. Nafasi ya kipekee kabisa kwa Zuchu wako. Hivyo asante sana.